Rayvanny anaendelea kutupaisha kimataifa baada ya kufanya show na Maluma kwenye viwanja vya Accor Arena Paris. Show hiyo ambayo imeingiza watu zaidi ya 16,000, ambapo hii inamfanya Rayvanny azidi kukubalika kimataifa. Nani anabisha? Inakuwa ni mara ya pili ya Rayvanny na Maluma kukutana kwenye majukwaa makubwa ya kimataifa na kufanya show ya pamoja. Taking you back and forth, miezi mitatu iliyopita ilifanyika performance kali na ya nguvu kutoka kwao kupitia tuzo ya MTV EMA 2021 zilizofanyika Hungary. As you can see, the crowd ilikuwa heavy na walikuwa wana shout as hell. Baada ya Rayvanny kumpa Maluma sifa zake nyingi sana. We make it clap. Pa, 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 pa. Okay, so mpaka sasa Rayvanny anazidi kuweka rekodi kubwa day by day za kuwa msanii wa bongo anayeperform kwenye stage kubwa. Kwa ukiachana na hii, Maluma aliperform na Nora Fatehi jijini Dubai, ambapo ilikuwa ni show iliyojaza maelfu ya watu. Baada ya show, of course, comment zilikuwa nyingi, the positive one na the negative one, huku comment kubwa ikiwa Rayvanny, wewe ni msanii mkubwa unayekuwa unaituwakilisha internationally, why haupewi heshima ya kutosha compared to Diamond Platnumz? Ukiachana na Wizkid, Rayvanny pia kutoka Tanzania tunaweza kumweka au tunaweza kumtegea kidogo kwenye tuzo kubwa ambazo zinakuwa zinaandaliwa. Au nini maoni yako kuhusiana na hii story ya Rayvanny kutuwakilisha vizuri kabisa kwenye upande wa music wa Bongo Flava, Epic TV Tanzania?